Asante sana Sydney Chazema kwa taarifa hiyo. Huku msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya unapowadia, wafanyakazi wa kubeba mizigo katika mabohari kisiwani Mombasa hawana lolote la kusherehekea, masaibu ya kukosa kazi na malipo duni yakizidi kuwaumiza. Mwanahabari wetu wa Mombasa Quinto Wafula alitangamana na wanaume ambao wanalalamika kuwa ni ukiritimba wa watu fulani unaosababisha wao kuachwa solemba. Tazama.
Ni katika eneo la Shimanzi kisiwani Mombasa, maelfu ya wanaume hufika eneo hili ili kusaka riziki ya kupeleka nyumbani wakiwa na tumaini la posho ya kila siku. Hapa wengi wameketi katika makundi tofauti isiyo kubarizi wala kustarehe, bali ni katika hali ya kujiweka tayari kwa kibarua chochote kitakachojitokeza na kuifanya siku hii ya manufaa kwao.
Niko juu ya mti hapa nilipo, sijafanya lolote na nimeacha watoto kule wananingojea mimi ndo wale.
Kwa kipindi kirefu wafanyakazi hawa wamekuwa wakilalamikia malipo duni, ila kumbe wangalijua uheri wa nusu shari, kwani kwa takribani miezi miwili iliyopita hata hiyo nusu hawaioni, wakikosa jawabu la kutegua kitendawili cha hali hiyo.
Maanake tulikuwa tunatarajia mwaka jana kwa gunia kilo 25 tulipwe shilingi 10 na ikashindikana, ikaja kwa 7.5.
Kwa hivyo mimi ningeomba Mheshimiwa William Ruto, rais wetu wa Kenya, ajue pia huko Shimanzi kuna watu. Kuna wale watu wetu mabrokers ambao walikuwa na maagent ambao walikuwa wakituletea michele tangu hapo awali. Awape wao nafasi pia nao waweze kujaza mchele katika hizi godown zetu.
Ukosefu wa mizigo ya kubebwa katika mabohari haya umesalia kidonda ambacho uvundo na maumivu yake yanazidi kuhisiwa na watu zaidi, baadhi ya wawekezaji wakilazimika kufunga mabohari, gharama ya kodi ikiwakosesha amani.
Mwenye godown nataka godi yake kila mwezi nataka, na mali haitoki bota ingii. Sijui shida iko wapi, hata hatujui mali haitoki bota.
Isitoshe, biashara ndogondogo kama za wauzaji vyakula kwa wafanyakazi hapa zinahofia kufungwa kwa madeni na kukosa wateja.
Inakuwa shida pia kulipa lipa mpaka wafuatane nao wangojee. Mara wengine wanakimbia kimbia.
Wafanyakazi katika eneo hili wakizidi kujituma siku baada ya nyingine, wanatuma rai zao kwa serikali na viongozi husika kuingilia kati na kuona kwamba wanapata nafasi za ajira na vilevile malipo yanaboreshwa. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.